Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Sasa hivi nimuombe kama nilivyomtambulisha awali Sheikh Khamis wa Mtupa, Sheikh wa mkoa wa Pwani, na yeye aje achangie katika mada hii iliyotolewa na Sheikh Taha. Karibu sana Sheikh Khamis Abbas wa Mtupa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika kuchangia mada ambayo ameizungumza mlezi wetu, mwalimu wetu Sheikh Taha Suleiman Bane, ameogelea katika kuizungumzia hijra na falsafa ya hijra. Mimi nizungumzie kwa dukaikati ambazo nimepewa fiqhul hijra. Fiqhul hijra min hadarati dini alislam, katika Islamic civilization ya dini yetu. Haya masomo, kuna somo, lakini ndani ya somo kuna kitu kinachoitwa fiqhul mawad. Tuna aswaum na tuna fiqhu saum. Fiqhu saum haikuelekezi nguzo za kufunga na vibatilishi vya kufunga. Tuna zaka na tuna fiqhu zaka. Tuna hija na tuna fiqhul hajj. Tuna tafsir na tuna fiqhu tafsir. Sasa hijra, fiqhul hijra lesh? Istimbati ndogo niliyoifanya katika fiqhul hijra, kuhama katika fiqhu zake, KUMUHAMA mtu asiyekuwa na maendeleo min fiqhil hijra, KUMUHAMA mtu mwenye kupenda dhulma ni katika fiqhul hijra, KUMUHAMA mtu mwenye viashiria vya uvunjifu wa amani ni katika fiqhul hijra. Lakini katika fiqhul hijra kuna vitu vinatakiwa vipate usaidivu kupitia viwiliwili. Viungo vina nafasi ya kumsaidia mwanadamu kuifikia fiqhul hijra. Na hili amelisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale aliposema, man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadi. Kitendo cha kuondoa uovu kwa kutumia mkono, ile ni fiqhul hijra, kwamba unalihama lile hovu kwa kulisimamisha lililokuwa zuri. Lakini katika fiqhul hijra, kwa sisi wa Tanzania tuliokuwa na sifa ya imani ya Uislamu, ile kongamano limekuja fi wakati munasib. Mbele yetu tuna uchaguzi mkuu. Yani hatuwezi tukaitenganisha hijra, fiqhul hijra na uchaguzi mkuu. Kwa muktadha huo, tunatakiwa tutumie misingi ya fiqhul hijra Na kutumia mikono yetu katika kuwahama waovu na kuifanya hii mikono ni starting point na nukta intilaq ya kutubakishia waadilifu. Hiyo ni hijra. Kuwahama wasiofaa, kuwaendea watu sahihi wanaofaa. Hii ni katika fiqhul hijra. Yani tunaposema kwamba almuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, we mkono wako unachangia vipi katika kumbakisha mtu ambaye siku zote umemsoma kwamba neno amani kwake halitaki? Kwa nini mkono wako usiwe ni hamzatul wasli ya kumuondoa mtu ambaye amani haitaki na kumbakisha mtu ambaye lugha yake siku zote ni kutafuta amani? Kwa nini kupitia fiqhul hijra wale watu ambao siku zote wamekuwa wakimbeza mwanamke wa Kiislamu kwa kuvaa hijab, na tunawajua, na imefika mahala wameingia katika mfumo, kwa nini hatutumii hijra, hatutumii fiqhul hijra kuwahama watu ambao wanamdhalilisha mwanamke wa Kiislamu kwa sababu ni mutahajiba, tukamweka mtu ambaye anampa nafasi yake mwanamke wa Kiislamu hata kama si Muislamu? Hii ni katika fiqhul hijra. Lidha inatupasa sisi katika kipindi hiki ambacho tunachokwenda nacho kuwahama kila wale ambao wamebeba sifa ya utenganisho, sifa ya ukabila, sifa ya ubaguzi, sifa ya ukanda, sifa ya kwamba Tanzania tumepata uhuru wa bendera lakini hatujapata uhuru wa kidemokrasia, na uhuru wa kidemokrasia haupatikani isipokuwa kwa umwagikaji wa damu. Hawa kupitia fiqhul hijra yambaghi lana an nuhajirahum, sallu ala Muhammad. Kwa fiqhu ya hijra tunatakiwa kuwahama na kuwakimbilia watu ambao kwao umoja ndio msingi, udumishaji wa amani ndio msingi, upingaji wa ukabila ndio msingi, upingaji wa udini ndio msingi. Hadha huwa fiqhul hijra. Aqulu qawli hadha wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi, sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia au tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. Wewe vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.